Leo ikiwa tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2020, tutatazama taarifa ambazo zimepewa kipaumbele kabisa na gazeti letu la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na leo tupo maeneo ya Keko, huku tutasikia wakazi wa Keko wanazungumziaje kulingana na taarifa ambazo zimetaradadi katika gazeti letu la Mwanga wa Jamii. Mimi naitwa Kalonga Kasati.
Wewe ndugu yangu, wewe bado ni kijana, hujui maisha. Mimi ni hapa hapo nimezeeka sasa hivi, nimekuja Dar es Salaam miaka mingi sana na nimejenga hapa, sina sehemu nyingine ya kujenga na sina hela.
Kama serikali mfuko wa simenti kuna kwenye hiyo bei ambayo mfuko ulikuwa 15,000 kuna kodi elekezi. Sasa haiwezekani kutoka kodi kutoka mfuko kwenye 15,000 14 mpaka 35,000. Hilo jukumu la serikali.
Naona katika habari ambayo imeshika mashiko na inamgusa kwa kila Mtanzania ni swala zima la saruji haishikiki yaadimika kila mahali nchini, mfuko wafikia 35,000, wananchi waiangukia serikali. Hii habari inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti letu la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kupanda kwa bei kufikia mpaka mfuko mmoja 35,000. Serikali itoe bei elekezi au tatizo kwa sababu labda serikali haina viwanda, ndio hao watu wenye viwanda binafsi wanajiamulia kupandisha bei wanavyotaka?
Hiyo ni jukumu la serikali kwa sababu kama serikali mfuko wa simenti kuna kwenye hiyo bei ambayo mfuko ulikuwa 15,000 kuna kodi elekezi. Sasa haiwezekani kutoka kodi kutoka mfuko kwenye 15,000 14 mpaka 35,000. Hilo jukumu la serikali. Kwa hiyo ni jukumu la serikali kutoa kama simenti imeadimika, ipo nyingi au kidogo, bei inatakiwa elekezi, bei ni moja. Hilo ni jukumu la serikali.
Naitwa Rashidi Saidi, mkazi wa Keko.
Bwana, tukiangalia simenti, watu wanasema serikali ni jukumu lake itoe bei elekezi. Kama mwananchi wa kawaida, hili wewe unaitazama, kifanyike nini kuepusha kuleta maumivu makubwa kwa sisi wananchi?
Mimi bwana, kwa upande wangu nikiwa kama mjasiriamali naona ni kero kwetu. Kwa hiyo kwa kifupi tunaiangukia serikali iende mbele na nyuma itusaidie sisi. Kwani wao ndo kila kitu na sisi tumewachagua wao ili watusimamie sisi. Naam.
Mvua kubwa kunyesha siku 5, na tumeona hapa kuna mvua ambayo imeweza kunyesha.
Sababu watu walishazoea kukaa huko mabondeni ambako walishaanza kukaa kwa muda mrefu sana haya maeneo. Kwa hiyo kuja kumtoa mtu na kumpeleka sehemu nyingine ambayo hajaizoea inakuwa ni tofauti.
Kaka, habari yako, unaitwa nani, mkazi wapi?
Naitwa Bernard, mkazi wa Kibiti.
Bwana, kunajua mamlaka ishatoa hii tahadhari, lakini najua kuna baadhi ya watu wameshazoea kukaa maeneo ya bondeni na wanasema kwamba wakiondoka basi wataendea sehemu gani?
Hili swala hili hapa utakuta mtu mwingine yani familia yake ndio ipo hapo hapo miaka nenda miaka rudi, na hana uwezo wa kwenda sehemu nyingine yani.
Sasa lakini mvua inanyesha, ikinyesha mwisho siku watu wanapoteza maisha. Huoni kama nguvu kazi ya taifa inapotea?
Sawa, nguvu kazi ya taifa inapotea, lakini sasa iwapo kama atatoka hapo ataelekea wapi? Yani anakuwa hana moja wala mbili. Yani kizazi na kizazi ndio hapo hapo, na uwezo wa kutoka hapo, saa nyingine nyumba yenyewe utakuta ya ulisi kaachiwa, na ana uwezo wote wa kwenda labda kwenda kujenga sehemu nyingine yani.
Kama mimi ni eneo hilo hilo, sasa nitahama nitaenda wapi? Serikali inavyosema kwamba tuhame, tahamia wapi?
Lakini huoni kama inaleta hatarishi ya maisha
Sasa nafikiri kwamba wewe ndugu yangu, wewe bado ni kijana, hujui maisha. Mimi ni hapa hapo nimezeeka sasa hivi, nimekuja Dar es Salaam miaka mingi sana na nimejenga hapa, sina sehemu nyingine ya kujenga na sina hela. Na waambie wakubwa sisi kuhama wenyewe mtu tunaondoka mmoja mmoja kule. Lakini naondoka naenda kuomba kwa ndugu yangu, bana nihifadhi vyombo, lakini nitajua mwenyewe nitakavyofanya. Lakini kusema kwamba ije tu tena serikali itutoe kwamba hameni sio nini, kule Vingunguti Kipaka kata kwa ameweka alama. Na hivi sasa tunasikia kwamba serikali imetenga mamilioni ya pesa ya kujenga. Kama ni kujenga waanzie kule. Wapi?
Umechukua tahadhari gani? Maana siku 5 mvua itanyesha ambayo tunajua inaleta maafa makubwa.
Hiyo ni kawaida. Hiyo Watanzania sisi tumeshazoea. Mimi ni mtu wa Kyela Mbeya, ziwa linakuja kule maji. Sio kama mtu kama huu. Mimi mtu wa Kyela Mwaya kule ziwani. Mpaka sasa hivi mtu unakuja lakini unakupita. Lakini sasa huu kwa sababu unabomoa, ni mchanga chini juu, ingekuwa kama udongo, hamna wasiwasi. Sisi tunabaki hapo hapo, tutakimbilia hapo.
Kwa hiyo hii mvua hata inanyesha wewe uaga haikutishi sana kwa upande wako.
Wacha hiyo, sisi nimeshaizoea. Kama uko bondeni sasa utakimbilia.